Za wakazi wa eneo la Basa huko Isiolo Kaskazini kukabiliana na janga la moto wa nyika zimetatizwa pakubwa na ukosefu wa maji na vifaa vinavyostahili. Licha ya juhudi zao, moto mwingine ulizuka hii leo na kuendelea kuhatarisha hatima ya mifugo wao ambao hutegemea malisho hayo pakubwa. Margaret Kimathi yuko kule sasa, tujuze zaidi.
Siku moja baada ya wakazi wa Basa kuzima moto ulioteketeza malisho yao kwa siku 7, moto mwingine umetokea hii leo, huku moshi ukifuka angani. Matumaini ya wafugaji kuokoa malisho yao yanaendelea kudidimia, huku wakiitaka serikali kuingilia kati. Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Nurosime, hii leo serikali imetuma walinzi wa msitu 200 kusaidia kudhibiti moto huo katika eneo la Sericho, eneo ambalo tayari wakazi wamedhibiti moto huo. Kwa sasa chifu huyo amekusanya kundi la vijana na akina mama ili kusaidia katika juhudi za kuzima moto huo.
Hii moto ni kubwa. Mimi vile mimi naona ni ngumu kuzima.
Katika eneo la Sericho hali ni tofauti. Juhudi za wakazi za siku 7 za kuzima moto huo zimefua dafu. Aburo Jarso, kiongozi wa kikosi cha kuzima moto, anasema kuwa walikusanya kijiji kizima ili kufanikisha zoezi hilo.
Wanyama nyingi zilikufa, nyingi tuliokoa, sababu imezingirwa na moto, hawana njia, tuliwafungulia njia, tukazima upande moja, tukawatoa.
Hii moto imechoma zaidi ya 70% ya malisho ya sehemu hii.
Maafisa wa idara ya msitu nchini KFS walizuru eneo la Sericho ili kuangazia uharibifu uliosababishwa na moto huo. Waliahidi kudhibiti moto huo haraka iwezekanavyo, huku wakionya kuwa usipodhibitiwa kuna hatari ya moto huo kusambaa katika maeneo mengine yakiwemo maeneo yenye watu wengi.
The fire started together with this fire of Sericho, but by yesterday, Meri was completely contained. However, we have still left some of our officers on the ground to keep on monitoring in case of re-emergence.
KFS imetoa wito kwa mashirika mengine kuunga mkono juhudi hizo kwa kutoa rasilimali zinazohitajika kusaidia jamii na watu wanaozima moto huo. Baada ya siku 7 za dhiki wakijaribu kuuzima moto huo, wakazi hawa sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kufanikiwa kuuzima moto huo na kuweza kuhifadhi baadhi ya maeneo ya malisho. Margaret Kimathi, NTV.
Ambayo